Huenda ni kweli binti Paula amerudiana na Rayvanny, maana siku zote ukisikia mengi yanasemwa chini chini huko, mostly huwa na ukweli ndani yake. Yes, mara nyingi sana tunasikiaga vitu chini chini, inasemekana za ndani, lakini baadaye mambo yanakuwa open na kuthibitisha kumbe kile ambacho kilikuwa kinasemwa kilikuwa na ukweli. Of course stories za kuachana na kwa Rayvanny na Paula zilianza kusikika kitambo, na kutokana na wao wenyewe kuwa kimya ama kuwa mbali, kutoonyesha ule ukaribu kama ambavyo tulikuwa tumezoea, ni kithibitisho tosha ambacho kimefanya watu waamini kwamba ni kweli hawako pamoja. Yes, yani kuna vitu ambavyo ukivitazama unaona kabisa kweli hapa hakuna. Lakini juzi kati hapa kuna taarifa ilitufikia kwamba Paula wamebambwa sijui nini Kilambezi alikuwa na Rayvanny kwenye party, sijui wapo kimahaba na nini. Watu wengine wakasema kwani mlikuwa hamjui kama hawa watu wamerudiana? Sasa kuna kitu ambacho Paula amekiposti, lakini pia hata Kajala amekuja kukiposti hiko kitu, na kinazungumza kwa habari ya kurudiana na mwanaume mara kwa mara. Na mara nyingi sana tumekuwa tukishuhudia hata kipindi ambacho Paula alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, hawakuwa tu straightforward. Kwenye mahusiano yoyote ups and downs zinakuwepo, unaelewa? Ila kuna ile kutokea yale mambo ya down, kutokea yale mambo ambayo ni ya kukorofishana, lakini baadaye mnakaa mezani, mnatengeneza, mnasemeana, then mnarudi. Tumeshuhudia kama mara mbili tatu Kajala akimblock kwa Harmonize, tumeshuhudia akimunfollow, tumeshuhudia kufuta posti zake, lakini baadaye wanakuwa wanaendelea kuwa pamoja na maisha mengine yanaendelea. Sasa hiki ambacho kimepostiwa hapa ni dhahiri kabisa kuna kitu ambacho anatuambia, sema tu kwa namna fulani via indirect, not direct. Ila tu kwa wale ambao wamesoma vyuo vya nje kule ndo wataelewa maana ya halisi ya hii kitu. Katika siku moja, japokuwa ni masaa tofauti, lakini ni kama lisali moja tu ndo liliweza kupishana, Paula aliweza kushare hii ujumbe ulioandikwa, "Don't ask me for advice sister. I went back to the same guy 8 times." Yaani anajaribu kuwaambia marafiki zake ama kuwaambia watu kwamba when it comes to the relationship, don't ask me for advice. Pengine umekorofishana na mtu wako, pengine yani umenuniana na mpenzi wako, unataka sasa ushauri kwamba ni kipi cha kufanya. Paula anakuambia usije kwangu kuomba ushauri, kwa sababu mimi unavyoniona hapa nimerudiana na mwanaume wangu mara 8. Yaani I went back to the same guy 8 times. Yaani nimeenda kwa mwanaume, nimerudiana na mwanaume mara 8. Yaani kwamba tunakorofishana narudi, tunagombana lakini baadaye tunarudiana. Tunafanya nini sasa? Ni kwa nini amezungumza hiki? Kama huyu aliyekuwa naye sasa hivi ni mpya, means asingezungumza kitu kama hiki. Alafu mbaya zaidi, Paula akawatagi wale marafiki zake, akamwambia Trace, akamwambia uniache, yani uniache kabisa, yani usiniombe ushauri, uniache, kwa sababu mimi mwenyewe akili zangu nazijua mwenyewe. Unapokuja kwenye masuala ya mahusiano mimi ni mdhaifu sana. Kama nimempenda mtu tunaweza tukakorofishana, lakini baadaye nikarudi. Ukija kwa upande wa Kajala naye, yani mama na mtoto, unafahamu hata Kajala naye amerudiana na Harmonize. Sasa naye aliweza kushare hiko hiko, akasema jamani, usiniombe mimi ushauri kwa sababu nimerudiana na mwanaume mmoja karibia mara 8. Yani I went to the same guy 8 times. Nimeenda kwake karibia mara 8, yani nimerudiana na hivyo. Akawatagi wale marafiki zake akiwemo Zanana Juice na Sesi pamoja na Lydia, akamwambia msithubutu kuniuliza mimi ama kuomba kwangu ushauri kwa masuala ya mahusiano, kwa sababu mimi nimerudiana na mwanaume ambaye tayari nilishakorofishana naye ama kuachana naye ama kupeana naye distance. Na ni kweli kaule ugomvi ambao Kajala aligombana na Harmonize kisa tu mtoto wake, kwa yoyote yule sidhani kama angeweza kufanya kitu kama hiko. Ndo ujue kabisa, yani Kajala ukienda kwako kumwambia masuala sijui ya mahusiano ya kimapenzi, kumuomba ushauri sijui nini, yani unaweza usimuelewe kabisa kile ambacho anakushauri, kwa sababu vile vile watu tumetofautiana. Kuna wengine wana mioyo migumu, kuna wengine wana mioyo miepesi. Alafu kuna makosa ya kusamehe na makosa ambayo sio ya kusamehe. Wengine wameshajiwekea hivyo, mimi mwanaume wangu akinichiti siwezi kumsamehe. Yaani wengine wameshajiwekea hivyo, lakini kwake huyu amechitiwa ndani ya familia yake kwa mtoto wa kumzaa, lakini bado amerudi kwa mwanaume yule yule. Means kwake yeye ukija Yaani unaweza usimuelewe kabisa anachokushauri. Ama hata kama ukorofishana na wewe mwanaume atakachokuambia wewe rudi tu, kwa sababu hata mimi yani kosa lako ni dogo zaidi ya langu, lakini mimi nimerudiana naye. Na hata huyu ukija kwa Paula, bora hata Kajala, tunaelewa historia yake mpaka sasa hivi yuko na Harmonize na ni kapo ambayo hakuna mtu ambaye haifahamu na inafagiliwa kinoma yani. Kwa upande wa Paula ni kwa nini ameandika huo ujumbe kama sio kwamba amerudiana na Rayvanny? Huenda hawa watu ni kweli wako pamoja, sema tu kuna aina ya maisha ambayo wameamua wenyewe kuyaishi sasa hivi ya kustay low key, yani kuto kuexpose chochote, yani kila mmoja kuonekana kwamba ana 50 zake, wakati ni watu ambao wanaendeleza, yani wanaendeleza yao. Na pengine hata vile viwanja vya starehe ambavyo walikuwa wanavitumia kipindi kile sasa hivi wamevibadilisha, na ndio maana ni nadra sana kuwafuma hawa watu wawili, ila tu wamejiamlia, wameamua kuchagua maisha hayo. Pengine hata yule mwanaume ambaye amempa milioni 30 ama 20 kwenye birthday yake Paula ni huyu huyu Rayvanny. Yes, kwa sababu light kama Paula angekuwa na mahusiano na mtu mwingine situngeshamuona. Unajua kuna namna fulani hivi ya kumuumiza mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, kuonyesha kwamba okay, mimi sasa hivi niko na huyu. Na ndio maana wengi sana wanapoingia kwenye mahusiano mapya huwa wanaonyesha ili tu ile kuumiza watu. Na maana Paula ndo amekuwa kiasi hiko kwamba yani amejifunza through mistake kwamba hakupaswa kuexpose mahusiano yake, hata kama alikuwa anamdate star ama hata kama alikuwa anamdate mwanamuziki, hakupaswa kuexpose. Ndio maana watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia, wanamuumiza kwa maneno yao. Kwa sasa hivi alivyoingia kwenye mahusiano haya ama alivyoingia kwenye uwanja mpya wa mahusiano, pengine kwa mwanaume mpya ama kurudiana naye, ameona asirudie vile vile ambavyo alikuwa anavifanya ili kuepusha maneno kuwa mengi ama watu kuwapangia namna ya kuishi. Unajua mashabiki, yeye wanakupangia namna ya kuishi, wanajifanya kila kitu wanakijua wao. Kwa hiyo yeye anakuambia hivi kwamba alienda kwa mwanaume mmoja karibia mara 8, either for ask for apologies or alienda yani amerudiana naye. Kwa amesema kabisa usije mimi kuniomba ushauri kwa sababu mimi ni chizi kabisa wa mapenzi. Jamani, hawa watu kama wamerudiana na ili tujue sisi tusiwe tunaumiza vichwa, basi tu waje watuambie. Lakini kama imeanza hivi, bila shaka hivi karibuni wanaweza wakashuhudia hili jambo ama wakaliweka wazi kabisa hili jambo hadharani. Tuone tu hata picha yao ya pamoja, alafu wakache, yani wasitupostie chochote tena ili tu tuweze kuamini. Lakini kama zilisikika za chini chini, Paula akaja kushare huu ujumbe, basi bila shaka hawa watu wako pamoja ama wamerudiana. Na ni kapo ambayo ilikuwa inapendeza. Yes, ilikuwa inapendeza. Na ndio maana watu walimwambia Rayvanny, kama kweli ulikuwa na mapenzi na Paula, haina haja ya wewe kuachana naye eti kisa Harmonize amerudiana, eti kisa adui yako yupo kwenye mahusiano na mama wa mtoto. Unamwona Paula yeye mwenyewe sasa hivi ni kama na maisha yake, ni tayari ametoka kule, yani hayupo Bennett sana na mama yake, kwa sababu mama yake yupo kwenye mahusiano na Harmonize kule na hawezi akaenda kuishi kule. Yani sasa hivi Paula yuko na maisha yake yeye kama yeye, ni mtoto ambaye anajitegemea. Nitaka kumuona mama yangu naonana naye sehemu nyingine kabisa. Mama, I miss you, tunakutana sehemu nyingine lakini siendi kule. Kwa uhusiano kati ya mama na mtoto upo, ila uhusiano kati ya mtoto na baba wa kambo sio kihivyo, na hataki kabisa kujiingiza huko ili yale mambo yasijirudie. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida hapo. Anyway, achilia komenti yako kama nawe umeshakihisi hiki kitu na ujumbe wa Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala, wewe umeuelewa vipi? Mary Joseph ni.